Basi ndio tumepata kuanza asubuhi nzuri, asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia kwa neema yake tumepata kuiona. Hivyo basi ndugu zangu, nipenda kuwakumbusha kwamba hatubagui kimo cha mtu, cheo cha mtu, ama taifa la mtu, ama rangi ya mtu. Tunawakaribisha wote mliokuja humu ndani katika maonyesho ya kimataifa katika jiji la Nairobi mwaka 2019. Karibuni nyote ndugu yangu, ulivyoingia bure basi hutapata kutoka bure. Na ni upendo mkuu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu niposa ametuma katika maonyesho haya pamoja na wahubiri. Una tatizo gani? Una swali gani ambalo unakosa jibu? Karibia katika kibanda hiki cha kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship ili kwamba hawa wahubiri wapate kukupa ule ufahamu, ndiposa unapopata jibu upate kuelewa, upewe ufahamu, kisha ile jibu nalo upate kupata katika kibanda hiki cha kanisa hili la Miracle Revival Fellowship kwa ajili yetu sisi, mfalme wa amani. Upendo wako Baba umezidi Baba, ndio maana Mungu wa amani umetutuliza tena, umetutayarisha Baba mioni ili tupate kusikiliza neno lako Baba. Nakusihi Baba, tuwajalie kule kufundishika, kule kulipokea lile neno na kuliamini Baba. Mungu, naamini kwamba Baba utatujalia usikivu wa amani, katufungue masikio ya ndani na masikio ya nje Baba, ili tuweze kupendeza neno lako Baba, ili tuweze kupendeza ufalme wako, ufalme wa amani. Mungu nasema ni asante kwa ajili ya mhubiri wako Baba, umemleta, umemtayarisha, kamfunike Baba na utukufu wako, kampe uzima tele, kamzidishie hekima na maarifa, ufunuo zaidi kwa ajili yetu sisi Baba, viumbe vyako. Mungu nasema ni asante, maana uko pamoja nasi, utakuwa pamoja nasi tangia mwanzo hata tamati, na sifa na utukufu tutakurudishia wewe Baba. Asante kutenda, asante kutimiza, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba,
Haleluya.
amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu
Therefore we thank God
kwa sababu ya nafasi hii nzuri
because of this good chance
Mungu ambaye ametuleta mahala hapa.
God that has brought us to this place.
Nina hakika ya kwamba katika maonyesho haya kuna vitu vingi ambavyo vinaonyeshwa,
I'm very sure that in this exhibition there are so many things that are being displayed.
na unaweza ukatembelea vibanda vingi
And you can visit various stands and see very many things.
ukaona vitu vingi sana, lakini hapa kuna neno ambalo ukilifuatilia utapata neno la maana sana.
But here we have a word that when you go by it, you get a very meaningful word in it.
Mimi nashukuru hata asubuhi ya leo kupatikana mahala hapa
I even this morning to be found in this place
ni kwa sababu ya maombi ya watu wa Mungu, ndio sababu nikapata nafasi kama hii.
because of the prayers of the people of God. That's why I got such a chance.
Mimi nilikuwa mtu ambaye sikuwa kitu,
I was worthless.
nilikuwa na maisha mabaya ambayo sikuwa nafaa mbele za watu,
I had very bad life that I was not pleasing before people.
lakini kwa injili kama ile ambayo imehubiriwa asubuhi ya leo,
But because of the gospel that the one has been preached this morning,
hiyo ndio injili iliyonifanya mimi hata leo naweza kusimama mbele yako.
that is the gospel that has made me to be able to stand before you.
Maana niliona ya kwamba maisha yangu hayawezi yakawa maisha,
Because I saw like my life can never change to be good.
lakini kwa sababu ya kule kusikiliza mtu wa Mungu, nikapata ya kwamba ule mzigo niliokuwa nao nimepumzishwa.
But because of listening, the servant of God, I found that the burden I had has been taken away.
Na ninaamini ya kwamba hata mchana wa leo mahala ulipo wewe nawe una mzigo katika maisha yako.
And I do believe even this day, wherever you are, you also have a burden in your life.
Una mzigo, pengine ndoa yako haina amani,
You have a burden, maybe your marriage is disturbed.
hauna amani katika ndoa yako.
You don't have peace in your marriage.
Umeoa lakini haupate na mkeo.
You are married, but you don't agree with your wife.
Umeoleka lakini hauna amani na mumeo.
You are married, but you don't have peace with your husband.
Ni mwana lakini hauna amani hata na wazazi wako.
You are a child, but you don't have peace with your parents.
Lakini unaweza kutoka mahala hapa na amani
But you can leave this place with peace if you accept to walk and visit this stand.
ikiwa utakubali kutembelea katika kibanda hiki. Mtumishi wa Bwana Mungu alimpa maono,
The servant of God, God gave him a vision
maana aliona ni watu wengi ambao wanakuja mahala kama hapa,
because he knew that so many people are coming to such a place.
wanafurahisha macho yao, lakini wanakosa neno la maana sana ambalo ni neno la Mungu.
They entertain their eyes, but they lack a good word indeed, which is the word of God.
Ndio sababu akakaramika, akatuma wahubiri hapa katika kibanda hiki, ili unapotembelea kibanda hiki ukapate neno ambalo linaweza Likakufaa maisha yako.
That's why he bear the cost and brought the preachers here in this stand, so that when you visit such a stand, You may get a word that will benefit in your life.
Hata ukitoka hapa, ule mzigo ambao ulikuwa umekulemea,
Even if you leave this place, the burden that was burdening you,
unakuta ya kwamba Mungu amekufungua.
you find that God has set you free.
Haleluya.
Hallelujah.
Msomaji, tusomee
Our reader, please read for us
Yohana 3:16.
the book of John.
Nitaanzia hapo injili ya asubuhi hii.
The book of John.
Tusomee msomaji 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Kwa nini Mungu alimtuma mwanawe?
Why did God send his Son?
Maana aliona una jinsi ambayo imeshinda madaktari,
Because he saw there's a way that has defeated the doctors,
jinsi ambayo imeshinda hata wakanga.
that has even defeated the physicians.
Hata wewe mwenyewe unajua ya kwamba una jinsi imekushinda,
Even yourself, you know there's something defeating you.
na hiyo jinsi ulionayo hiyo ndiyo iliyomfanya Mungu akamtuma mwanawe pekee.
And the nature you have is the one that made God to send his only begotten Son.
Mimi nilikuwa na jinsi ambayo ilikuwa imenishinda.
I had a state that had defeated me.
Nimeoa lakini nyumba haina amani.
I'm married, but the house is full of chaos.
Sipatani na mke wangu.
I'm not in agreement with my wife.
Nikiongea maneno mawili ameongea maneno 10.
When I speak to, she has already spoken 10 of them.
Mpaka nikawa najiuliza maswali.
To the point I ask myself,
Mimi nilikosea njia ya kuoa mke wa aina hii.
where did I transgress to marry such a wife?
Nikafika kiwango hata nikawaza kumfukuza,
I reached a point I was thinking of sending her away
kwa sababu ilikuwa hatupatani katika hiyo nyumba.
because we are not in agreement in that house.
Vita ambavyo vilikuwa katika nyumba yangu,
The problems that I had in my house,
nikafika mahala nikawa nimechoka, sina amani kabisa.
it reached a point I was exhausted. I have no peace at all.
Lakini kwa sababu ya kusikiliza mtumishi wa Bwana, leo nashukuru nyumba yangu nina amani.
But because of listening, the servant of God, today I thank God my house is full of peace.
Akaondoa ile jinsi ambayo ilikuwa kwa nyumba yangu ya kukosa amani.
He removed that state that was in my house of lacking peace.
Leo nina amani katika ndoa yangu.
Today I'm at peace in my marriage.
Je, wewe unapotembea mahali hapa una jinsi gani katika maisha yako?
When you are walking in this place, what state is in your life?
Pengine una jinsi ya magonjwa,
Maybe you are a state of diseases.
una uvimbe wa tumboni.
You have some swollen stuff in your stomach.
Hiyo ni jinsi iliyomfanya Mungu akamtuma mwanawe pekee,
There's a state that made God to send his only begotten son.
ili ikiwa utamwamini, ule uvimbe si kitu mbele za Bwana Yesu.
So that if you believe him, that swollen part is nothing before Jesus.
Yeye yuko tayari kuondoa hayo magonjwa
He's ready to remove all those diseases.
ikiwa utakubali.
If you accept this day,
Mchana wa leo, je, una jinsi ya aina gani?
what state do you have?
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Mimi jinsi iliyokuwa katika nyumba yangu, nikimwambia mke wangu kitu,
The state I had in my house, when I tell my wife something,
yeye ananiambia nimesikia, lakini hatafanya vile nimemwambia.
she tells me I've heard, but she'll never do as I've told her.
Ikawa ni jinsi imenikalia kwa siku nyingi,
It was a state that has accompanied me for many days.
na hiyo jinsi ikafanya magonjwa yakawa yaondoki katika nyumba yangu.
And that state made disease couldn't depart in my house.
Hakuna amani, umasikini na magonjwa
There's no peace, poverty, and diseases
yamekaa katika hiyo nyumba, jinsi ambayo nilikuwa nayo.
are full in my house. The state I had.
Lakini kwa sababu kuna mtu wa Mungu aliyesimamishwa
But because there's a man of God that was stood up, and God put a word in him.
na Mungu akaweka neno ndani yake, nilipopewa kule kumpokea yule mtu wa Mungu, ndio nikaelewa hii jinsi, kuna mtu alitumwa kwa ajili ya hii jinsi ndio nayo,
When I was given to receive that man of God, that's when I came to realize this state. There's somebody was sent because of this state that I have.
anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
It's called Jesus Christ, the Son of God.
Na yule Yesu Kristo mwana wa Mungu anafanya kazi ndani ya mtu.
And that Christ, he's working through somebody.
Na ndio leo yule mtu wa Mungu ametutuma mahali hapa, ili wewe nawe uliye na jinsi kama ile nilikuwa nayo, na wewe nawe nyumba yako iingie amani.
And that's why today, that man of God has sent us here. So that you too, with the same state, you too, your house may be having peace.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ikiwa utakubali mchana wa leo,
If you accept this afternoon,
umeletewa neno, hata ukitoka hapa ukirudi nyumbani, nyumba yako amani itaingia,
you have been brought a word. Even if you leave this place, when that peace may come back to your house because of listening to the word of God.
maana umesikiliza neno la Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hata niwe na jinsi hiyo katika nyumba yangu, jinsi ya kukosa amani,
For me to have that state in my home, the state of lacking peace,
kwa sababu nilikosa amani na wazazi wangu.
because I lack peace with my parents.
Niliishi maisha magumu sana.
I lived so tough life.
Tumeombewa haiondoki.
You have been prayed for, it's not departing out of you.
Unafunga, ukiondoka hapo ile chinzi iko na wewe tu.
You fast. When you leave that place, the state is the same, in the same place with you.
Mimi mhubiri akaniambia kwamba hii chinzi ulionayo haiwezwi na mganga wala haiwezwi na daktari, ni mpaka umrudie Mungu uelewe ya kwamba ulikosa heshima kwa baba yako.
The preacher told me that the state you have cannot be able by a physician, neither a doctor too, until you return to God and understand that you lack respect to your father.
Na nilipofahamu neno hilo,
And when I realized that one,
kwa ule umasikini uliokuwa kwetu, nikaona babangu hafai kabisa.
through the poverty that I had in our home, I felt like my father is worthless.
Akawa anaishi mzee ambaye kila wakati ni mlevi, kila wakati ni mlevi.
He was living an elderly man that every time is drunk. Every time is drunkard.
Nikaona mimi nisingezaliwa na huyu mzee mlevi,
I felt like I can't be given back by this drunkard person.
singezaliwa na huyu mzee mlevi.
I couldn't be given back by this drunkard person.
Kumbe yeye ndiye baba yangu, na Mungu anasema ya kwamba nimtambue yeye, ndipo nipate mema.
Yet he's my father, and God says I recognize him. That's when I get the good.
Sikuwa na mema yote na sikuwa na amani yoyote mpaka mhubiri aliponiambia hiyo chinzi ni mpaka urudi kwa babako.
I never had any good, and I had no peace. Till the preacher told me, the state it, until you go back to your father.
Nirudi kwa baba yangu, nikatafuta amani na yeye, ndipo ndoa yangu ikaingia amani mpaka na leo.
Return to your father. I look for peace with him. That's when my marriage was healed with peace till today.
Nami nina leo yale ulionayo si kitu mbele za Mungu.
Accept this afternoon. All you have are nothing before God.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye yuko tayari kufanya kazi katika maisha yako ikiwa utakubali.
Jesus Christ, the Son of God, is ready to work in your life if you agree.
Mimi nilipokubali
When I agreed and I looked for peace, I even recognized my father.
nikatafuta amani, hata nikatambua huyu babangu, ile jinsi ya kukosa amani katika nyumba yangu ikaondoka.
The state of lacking peace in my home departed.
Hata leo ni baba watoto 9 na nina amani, wanakula, wanakunywa, wanasoma.
Even today, I'm a father of 9. And I'm very much at peace. They are eating and they are studying.
Baada ya kupata msamaha,
After getting the forgiveness, after receiving the forgiveness, I thank God.
baada ya kupata msamaha, nashukuru Mungu ameniachalia kizazi cha amani.
He has enabled me with a good parenthood.
Na ninaamini unaweza ukawa hauna kizazi cha amani,
And I do believe maybe you're having a bad parenthood.
lakini una jinsi, maana una maneno ambayo yanakuandama katika maisha yako.
But there's a state because there are staff that are accompanying you in your life.
Unakaribishwa katika kibanda hiki.
You are welcome in this stand.
Kuna wahubiri wako hapa, wametumwa na mtumishi wa Mungu, watakusaidia.
The preachers are here. They have been sent by the servant of God so that they may help you.
Utatoka hapa ukiwa umepona kabisa na umepata amani yako.
You leave this place while healed totally with your peace too.
Haleluya!
Hallelujah.
Mchana wa leo ni siku yako mama unayenisikiliza, ni siku yako ndugu unayenisikiliza, mahala popote ulipo.
This afternoon, it's a day for you. It's your day, brother.
Je, una jinsi gani inayokuandama katika maisha yako?
Wherever you are, what state is accompanying you in your life?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila anayemwamini asipotee.
For this reason, God loved the world that he gave out his only son. For whosoever believeth doesn't perish.
Hai, ikiwa Mungu alimtoa mwanawe, mbona wewe uishi na mateso kana kwamba Mungu hakumtuma mwanawe?
If God sent his only son, why should you live with persecution? As if God never sent his son.
Mbona ukae na magonjwa kana kwamba Mungu hakumtuma mwanawe?
Why should you live with diseases? As if God never sent his son.
Mbona ndoa yako ivunjike kana kwamba Mungu hakumtuma mwanawe?
Why is your marriage broken? As if God never sent his son.
Mungu alimtuma mwanawe pekee ili ndoa yako isimame, ili ndoa yako iwe na amani.
God sent his only begotten son so that your marriage could stand. So that your marriage could have peace.
Ulioleka kwa mume
You are married to a man.
akawa anakuita majina mazuri,
He used to call you very nice names indeed.
anakuita mpenzi, leo anakuita mshenzi.
He called you a lover. Today, he's calling you a foolish.
Mbona hii lugha imebadilika?
Why has the language changed?
Hata wewe mwenyewe unashangaa, unasema ni kitu gani kimebadilisha mume wangu?
Even yourself, you are surprised. You say, what has changed my husband?
Lakini ni jinsi inayokuandama, na hiyo jinsi ilimfanya Mungu akamtoa mwanawe pekee.
But it's the state that is accompanying you. And that state made God to give out his only son.
Ukiamini leo, mchana wa leo, saa hii unapona kwa jina la Bwana Yesu.
If you believe today, this afternoon, now, you'll be healed in the name of the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo jinsi unapona ikiwa utakubali mchana wa leo,
That state will be healed if you'll accept this afternoon.
maana hiyo jinsi ulionayo ilimfanya Mungu akakaramika, akamtuma mwanawe pekee.
Because the state you have made God to bear the cost and send his only begotten son.
Tusomee tena msomaji,
Read for us, please, again.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Jinsi hii,
For this reason,
jinsi gani ya hiyo hali ya kukosa mwana?
what reason now? Of the state of lacking peace.
Jinsi hii, jinsi gani ya hayo magonjwa ya kansa ulionayo?
This state, which state? Of the disease, the cancer stuff you have.
Jinsi hii, jinsi gani?
Which state? The state
Jinsi ya ndoa yako kuolewa na ndoa kuvunjika
of your marriage being broken made God to bear the cost and give out his only son.
ilimfanya Mungu akagharamika, akamtoa mwanawe pekee. Sasa ikiwa utakubali hiyo jinsi si kitu mbele za Mungu, maana Mungu aligharamika ili wewe usipotee kwa magonjwa, ili wewe usipotee kwa ulevi, ili wewe usipotee kwa vita, ili wewe usipotee kwa ndoa kuvunjika.
If you accept that state is nothing before God, because God bear the cost so that you may not perish in diseases, so that you may not perish in liquorness, so that you may not perish in war, so that you may not perish by your marriage being broken.
Mungu alimtuma mwanawe pekee kwa sababu ya jinsi hiyo.
God sent his only son because of the state you have.
Tena kinasema Mungu aliupenda ulimwengu.
And it says God loved the world.
Si kwamba Mungu alipenda hii miti, alipenda ulimwengu, na ulimwengu ni mimi na wewe.
Not that he loved these trees, he loved the world. And the world is I and you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unaona katika dunia kuna msemo,
That's why you see the world there's a saying, human beings say this:
wanadamu wanasema hivi, aliyeshinda baba yake na mama yake atafunzwa na ulimwengu.
whoever defeated his father or mother will be taught by the world.
Sasa ikiwa ya kwamba utashindwa na utafunzwa na ulimwengu,
If you'll be taught by the world,
mimi nilikuja nikaelewa neno hili
I came to realize this word
baada ya kuoa.
after I've married.
Sikujua ya kwamba kwa sababu nimekataa babangu nitaoa mke, na huyo mke kumbe yeye ndiye ulimwengu.
I never knew the reason as to why I refused my father. I married a wife, and that wife was the world to me.
Akawa yuko pale nyumbani,
She was at home there.
ni msichana wa watu mfupi, lakini akichafuka akianza kutoa matusi,
Is a short lady. If she verified and start abusing people,
hata nashangaa anakuwa mrefu kunipita mimi.
I'm amazed that she becomes taller than me.
Kumbe nimepata ulimwengu.
Yet I've got the world.
Nilishinda baba na mama, nikakataa maneno ya wazazi wangu, haya nikapata ulimwengu.
I defeated my father and my mother, and I refused the affairs of my parents. I got the world now.
Nikimwambia ya kwamba nitakupika, ananiambia ya kwamba wakupika mtu yuko,
When I tell her I'll beat you up, she tells me there's someone there to beat.
wakupikwa yuko, lakini wakupika mtu hajazaliwa.
To be beaten is there. The one, he is not yet born. That one to beat other people.
Wakupikwa yuko, lakini wakupika mtu hajazaliwa.
To be beaten is there. That one to beat someone else are not born.
Mke wangu ananiambia misemo kama hiyo.
That's what my wife used to tell me.
Nikawa ninaona pengine alisomea karate.
And I feel like she has gone for some karate.
Maana nikimwambia nitakupika, anasema wakupikwa yuko, lakini wakupika mtu hajazaliwa.
If I tell her I'll beat you up, she tells me the one to be beaten is there, but that one to beat the other is not there.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe nimepata ulimwengu.
Yet I've got the world.
Nimepata ulimwengu.
I've got the world now.
Nilikataa baba, nikamwona hafai.
I refused my father, and I saw his worthless.
Leo nimeletewa ulimwengu katika nyumba.
Today, the world has been brought to me in my house.
Sasa nikawa ninaweza kusimama na nguvu zote, nimeachilia ngumi, mtoto wa watu anaanguka chini.
Now I could stand with all my strength. I released the fist. The lady drops down.
Akitoka pale chini ananiambia hata hujafanya chochote.
From down there, she told me, you have not done anything, nothing.
Na ninaamini hata wewe uko hapa katika haya maonyesho, umepika mkeo lakini habadiliki.
And I'm very sure you are in this trade fair. You have beaten your wife, but she have never changed.
Usipike mkeo, njoo kwa Bwana Yesu atasimamisha hiyo ndoa.
Don't beat your wife. Come to the Lord Jesus that he may stand your marriage.
Yesu yuko tayari kubadilisha.
Jesus is ready to change.
Mimi nilipopata mhubiri, mhubiri akaniambia, wewe ulikataa baba yako.
When I follow the preacher, the preacher told me, you refused your father.
Haya, Yesu alikuja kwa sababu ya jinsi hiyo.
Now Jesus came because of this state.
Jinsi ya mkeo kukuambia ya kwamba wakupikwa yuko, lakini wakupika mtu hajazaliwa.
The state of your wife, telling you the one to be beaten is there, but that one to beat is not yet born.
Na nilipokubali neno hilo, nashukuru Mungu, leo tunaishi na amani katika ndoa yangu.
And when I accepted that word, I thank God. Today we live at peace in my marriage.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, una jinsi gani katika maisha yako?
What state do you have in your life?
Una jinsi gani ndugu unayenisikiliza?
What state do you have, brother? Will listen to me.
Una jinsi inakuandama hata wewe mwenyewe unashangaa.
There's a state that is accompanying you. You are amazed.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikapata mama mmoja akaniambia, mhubiri, mimi nimeolewa mume wa kwanza, nikaolewa mume wa pili, nikaolewa mume wa tatu, nikaolewa mume wa nne, hata yule niliye naye ni watano.
I got one lady, she told me, a preacher, I'm married to the first husband, to the second husband, to the third husband, to the fourth husband. Even the one I have is the fifth one.
Lakini pamoja na yeye ninapomwangalia hata ninasema heri yule wa kwanza.
With all that, when I look at him, I say the first one is better.
Maana hata hivi ninawaza kuondoka niende.
Because I'm planning to leave.
Nikamuuliza mama, wote tano haukupata mume hata mzuri?
I told her, Mom, all the five, you never got a good husband.
Basi una maneno wewe.
You must be having some affairs.
Una jinsi ambaye Yesu anatakana abadilishe ili ukae na mumeo.
There's a state that Jesus has to intervene so that you may live with your husband.
Unaweza ukawa na msemo.
You can have a saying.
Unasema ya kwamba mimi nimeangalia Ni heri hata niishi peke yangu, maana wanaume ni wachanja.
You say that I've seen around, It's better I live my own life because there are so few husbands.
Haleluya.
Amen.
Lakini nakuuliza swali, katika wanaume 10 wote haukupata hata mmoja wa kuishi naye?
But I ask you a question. Out of all the 10 men, did you get one?
Elewa ya kwamba una jinsi ambayo inatakana umpokee Bwana Yesu abadilishe ili ndoa isimame.
You need to understand that you have a state that you need to receive the Lord Jesus to change you, for your marriage to be firm.
Ndoa isimame.
For your marriage to be firm.
Yesu yuko tayari kubadilisha.
Jesus is ready to change.
Je, una jinsi gani katika maisha yako?
What state do you have in your life?
Una jinsi gani katika maisha yako?
What state do you have in your life?
Mwingine na jinsi hawezi kulala usingizi wa amani.
Someone has a state that he can't sleep well.
Akifika usiku ni kuota ndoto mbaya tu.
At night, it's all about dreaming bad dreams.
Anafukuzwa na manyoka.
He's chased by the snakes.
Anafukuzwa na manyoka.
He's being chased away by the snake.
Hiyo ni jinsi iliyomfanya Mungu akamtuma mwanawe, na huyo Mungu ametuleta hapa mchana wa leo.
That's a state that made God to send his son. And that God has brought us here this afternoon.
Ameweka hiki kibanda hapa
He has installed this stand here.
na amesikia maombi yako ambayo umeomba jana usiku.
And he has heard your prayer that you prayed at night.
Maana pengine umeomba ukilia machozi.
And maybe you are praying while crying.
Hata asubuhi ya leo umeomba, unasema nitafanyaje hii shida nilionayo, na hayo mashaka nitafanyaje mimi?
Even this morning you prayed. You say, what will I do for this state to get out of me? Are these problems, what will I do?
Nataka nikwambie Mungu amejibu maombi yako.
I want to tell you, God will answer your prayers.
Ndio sababu ametuleta hapa mchana wa leo, maana amesikia yale maombi uliyoomba.
That's why he has brought us this afternoon. Because he has heard the prayers you prayed.
Sasa ni uamue wewe mwenyewe usongee karibu, Yesu afanye kazi katika maisha yako.
It's you to accept that you may come closer. Jesus to work in your life.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa maana jinsi hii, je, una jinsi gani?
Hallelujah. For this reason, what state do you have?
Pengine una jinsi ya kuzaa watoto ukisika.
Maybe you have the state of giving birth to children and burying them.
Ukishika mimba inaharibika, kama vile ambavyo mhubiri wetu alishuhudia asubuhi ya leo.
When you are pregnant, it's aborted out. The way our preachers testified this morning,
Yeye hakujaliwa kupata mtoto haraka, lakini alipoelewa ya kwamba jinsi hii ilimleta Bwana Yesu, alipokubali la Yesu, leo ni baba wa watoto.
he was not enabled to get a child easily. But when he came to realize this state, brought the Lord Jesus. When he accepted the Lord Jesus, today is a father to kids.
Je, wewe hautaki mema haya?
Don't you want this good?
Amua mchana wa leo.
Accept this afternoon.
Una jinsi ya aina gani?
What state do you have?
Una jinsi ya aina gani katika maisha yako?
What state do you have in your life?
Una jinsi ya ndoa yako kukosa amani?
You have this state of your marriage lacking peace.
Una watoto wako wamekukimbia?
You have your children are running away from you.
Una mume wako amekukimbia?
You have your husband is running away.
Yesu Kristo yuko hapa kwa ajili yako wewe ambaye umekata tamaa ya maisha.
Jesus Christ is here because of you that are fed up in life.
Unaweza ukaamua mchana wa leo, na ninaamini ya kwamba kuna kitu kitabadilika katika maisha yako.
You can decide this afternoon. And I believe that there's something that will change in your life.
Tumalize na Kumbukumbu la Torati.
Let's finish with the book of Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati
Book of Deuteronomy
30:15.
30,
Jinsi gani ulionayo ndugu yangu?
verse 15.
Una jinsi gani katika maisha yako?
What state do you have in your life?
Umesoma, umemaliza masomo, lakini kila mara unapotafuta kazi haupati.
You're educated, you're done with your studies. But every time you look for a job, you don't get it.
Hata hapa hapo unatafuta kibarua haupati.
Even here, you are looking for a casual job, you don't get it.
Lakini wengine akienda anapata tayari.
But others, when they go there, they get a job.
Hapa saa hii katika kibanda hiki kimeletwa hapa na mtu wa Mungu ili wewe usiye na kazi, ukitoka hapa unaachiliwa kazi.
In this stand, it has been brought here by the servant of God, so that for you who doesn't have a job, when you leave this place, you get a job.
Na ninakuhakikishia mchana wa leo, ikiwa utafuatilia neno hili, kazi ziko tena nyingi sana.
And I'm proving this to you this afternoon. If you follow this word, the jobs are there, so many indeed.
Anayepeana kazi ni Mungu.
Whoever gives work is God.
Hiyo jinsi ulionayo si kitu.
The state you have is nothing.
Yesu alikuja kwa ajili ya jinsi hiyo.
Jesus came because of that state.
Tusomee.
Read for us, please.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
See, I have set before thee this day life and good, and death and evil.
Mungu anakuambia amekuwekea leo, tena mchana wa leo hii saa 7 hii, Mungu amekuwekea mema, amekuwekea uzima na mauti.
God is telling you he has set for you today. In fact, this afternoon, the 1 o'clock now, God has set for you the good. He has also good life for you and death.
Sasa ni wewe mwenyewe uchague.
Now it's upon you to make choice.
Unaweza ukachagua hata ukatembelea hiki kibanda na maisha yako yabadilike.
You can decide to choose and visit this stand, and your life may change.
Maisha yako yabadilike.
And your life could change.
Ikiwa utachagua siku ya leo, utachagua siku ya leo.
If you do make choice this afternoon, if you make choice this afternoon, one day I went to the market.
Mimi siku moja nikaenda sokoni, nikawa ninaenda kununua kotoro.
I'd gone to buy some mattress.
Nilipofika mara pale, nikaona kotoro liko mara pale kubwa sana.
When I got there, I saw a very big mattress indeed.
Hata nikachukua tayari, nikapeleka nyumbani.
I decided to buy it now. I took it home.
Baada ya mwezi mmoja, hilo kotoro kumbe nimechukua vibaya, ni viraka tupu.
After 1 month, the mattress was not good.
It was torn.
Limekatika katika, ni viraka.
It has been torn into pieces now.
Nilichagua vibaya.
I made a wrong choice.
Nilichagua vibaya.
I made a wrong choice.
Na unaweza ukawa katika maisha yako una jinsi ambayo inakuandama, lakini ulichagua vibaya.
But you can be in your life, there's a state that's accompanying you, but you made a wrong choice.
Haya, siku ya leo, mchana wa leo, amua kuchagua ili jinsi yako iwe nzuri.
Today, this afternoon, make a choice to decide so that your state may be good.
Yesu yuko tena, yuko tayari kubadilisha maisha yako.
Jesus is there. In fact, he's ready to change your life.
Akabadilisha maisha yangu.
He changed my life.
Leo nashukuru na amani, vile vita vikaondoka.
Today, I thank God that I'm at peace. All the chaos departed from me.
Ile misemo iliyokuwa katika nyumba yangu, Yesu akabadilisha.
The saints that were there in my house, God changed them.
Je, una misemo ya aina gani katika ndoa yako?
What sayings do you have in your marriage?
Lakini niliamua mwenyewe, maana Mungu alikuwa ameniwekea uzima na mauti, mema na mabaya.
But I decided my personally, because God had already set for me life and death, the good and bad.
Sasa nakwambia chagua.
Now I'm telling you to make a choice.
Mimi nikachagua kusikiliza la Mungu, nikachagua kupokea mhubiri, na Mungu akabadilisha jinsi iliyokuwa ndani yangu.
And I chose to listen to the word of God. I chose to listen to the preacher. And God changed the state I had in my life.
Je, una jinsi ya aina gani?
What state do you have?
Hivi ninaenda kuomba, lakini amua mchana wa leo, hata kama uko mbali huko na hiyo sauti inakufikia, ninaamini ya kwamba pengine una jinsi imekutatiza kwa muda mrefu.
Right now I'm going to pray. But make a choice this afternoon. Even if you are far and this voice is reaching to you, I do believe maybe you have a state that is disturbing in your life.
Chagua siku ya leo, chagua siku ya leo, chagua siku ya leo.
Make a choice this day. Make a choice this day. Make a choice this day.
Umezunguka kila mahala, haujapata amani yako,
You have loitered around. You have not got your peace.
haupati usingizi wa amani,
You don't get good sleep.
haupati usingizi wa amani.
You don't get a peaceful sleep.
Unajaribu kumeza madawa ili ulale usingizi, lakini pamoja na haya ulale usingizi.
You try to swallow remedies so that you may sleep well. But with all that, you cannot sleep.
Unajaribu njia zote hizo, lakini mashaka yanakuangalia.
You have tried all ways, but the problems are still there.
Amua mchana wa leo, hiyo jinsi ulionayo si kitu mbele za Mungu.
Make a choice this afternoon. The state you have is nothing before God.
Bwana Yesu alikuja ili abadilishe hayo maisha, akupa amani ukiamua mchana wa leo.
Jesus came so that he may change that life and give you peace if you decide this afternoon.
Na ikiwa umenisikiza mahala ulipo, ninakusihi kwa ajili ya Bwana Yesu, ikiwa unaweza kusongea karibu, ninakuomba usongee, umupe Mungu heshima.
And if you have heard wherever you are, I do beseech you in the name of Jesus. If you can move closer, I ask you to come closer. You give respect to God.
Na ikiwa huwezi ukasongea hapa karibu, na hili neno limegusa moyo wako, na unajua na jinsi imekutatiza kwa miaka mingi, na umeamua kutoka ndani ya moyo wako, nitakuombea na ombi litafika hapo mahala ulipo.
If you can't come closer, and this word has touched your heart, and you know there's a state that has disturbed you in your life, and you have decided right from your heart, I'll pray for you, and that prayer will get wherever you are.
Ombi litafika hapo na Yesu atafanya kazi, atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha yako.
That prayer will get there, and Jesus will work. He will change your life. He will change your life. He will change your life.
Kwa hivyo ninawasihi tusimame kwa miguu,
Because I beseech you now, we stand up.
tusimame.
Let's stand up, please.
Hivi ninaenda kuomba.
I'm going to pray.
Je, una jinsi gani katika maisha yako?
What state do you have in your life?
Ulichagua vipi wewe?
What choice did you make?
Mimi nikawa nimechagua vibaya,
I had made a wrong choice.
kuchagua kudharau babangu, kumuona ya kwamba hafai,
Choosing to despise my father. Looking at is not is worthless.
nami nikawa sifai kwa lolote, tena sikufaa nyumba yangu.
And I was meaningless in every area. And I was not useful to my house too.
Nikawa na jinsi ya vita katika ndoa, nikawa na jinsi ya umasikini.
And I had a state of chaos in my family. I had a state of poverty in my home.
Lakini niliposikia sauti ya mhubiri, nilikimbilia kwenda mbele zake.
But when I heard the voice of a preacher, I ran towards him.
Mhubiri alipoomba, mambo yalibadilika mpaka na leo.
When the preacher prayed, everything changed till today.
Na leo nataka nikuombee.
And today I want to pray for you.
Mtumishi wa Bwana ametutuma mahali hapa kwa sababu ya jinsi ulionayo, nami naenda kukuombea.
The servant of God has sent us here because of the state you have. And I'm going to pray for you.
Bwana Yesu anaenda kubadilisha maisha yako mchana wa leo.
Jesus is going to change your life this afternoon.
Bwana Yesu anaenda kubadilisha ndoa yako mchana wa leo.
Jesus is going to change your marriage this afternoon.
Bwana Yesu anaenda kubadilisha kazi yako mchana wa leo, ikiwa umeamua kutoka ndani ya moyo wako.
Jesus is going to change your job this afternoon. If you have decided from your heart.
Kwa hivyo tuinamishe vichwa vyetu,
Therefore, let's bow down our heads and I'll pray.
nami nitaomba na urudie ombi hili nyuma yangu.
And repeat this after me.
Linaitwa ombi la msamaha.
This is a prayer of forgiveness.
Ninaenda kukuombea ombi la toba, na ninaamini ya kwamba ni neno la kukuunganisha wewe na Mungu wako, ili Mungu aanze kufanya kazi katika maisha yako na katika mwili wako na kwa kazi yako.
It's better I pray for you than a prayer of repentance. And I do believe it's a word to connect you to God so that God may start to work in your life and in your body and in your job too.
Funga macho yako, sema: Ee Baba wa mbinguni, naja mbele zako,
Close your eyes. Naja mbele zako,
mimi niliyechagua vibaya
mimi niliyechagua vibaya
na nimekaa na jinsi mbaya
na nimekaa na jinsi mbaya katika ndoa yangu, katika mwili wangu, katika kazi yangu, sina amani katika maisha yangu.
katika ndoa yangu, Katika mwili wangu, katika kazi yangu, sina amani katika maisha yangu. Lakini siku ya leo nimekubali Bwana Yesu, ingia maishani mwangu, ubadilishe maisha yangu kuanzia siku ya leo.
Lakini siku ya leo nimekubali Bwana Yesu, ingia maishani mwangu, ubadilishe maisha yangu kuanzia siku ya leo.
Kalifute jina langu katika kitabu cha mauti, ukaliandike katika kitabu cha uzima.
Kalifute jina langu katika kitabu cha mauti, ukaliandike katika kitabu cha uzima.
Asante Bwana Yesu kunibadilisha.
Asante Bwana Yesu kunibadilisha.
Asante Mwana wa Mungu kuniokoa.
Asante Mwana wa Mungu kuniokoa.
Naomba nikiamini umetenda na umetimiza.
Naomba nikiamini umetenda na umetimiza.
Ni kwa jina lako lililo takatifu nimeomba, amen.
Ni kwa jina lako takatifu nimeomba. Amen.
Kwa hivyo hivyo umesimama, funga macho yako na unyamaze nikiomba.
Therefore, while you are standing, close your eyes and just listen as I pray.
Hata kama uko mbali huko na unajua una jinsi imekutesa, shika mikono pamoja, ishara ya kuonyesha kwamba tumepatana kiimani, tumepatana kwa imani, tumepatana kwa imani.
Even if you are far and you know you have a state that is disturbing you, just put your hands together, a sign to show that we have agreed in faith.
Nami nitakuombea na nina hakika Mungu atafanya.
And I'll pray for you. And I do believe that God will work.
Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza mwana wa Mungu, Mungu wa mwanzilishi uliye hai ndani ya mtumishi wako. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana, umeona jinsi vile ambavyo watu wako wameteseka, wamekosa amani katika maisha yao, wamekosa furaha katika ndoa zao, lakini Bwana ulikuja kwa ajili ya jinsi alionayo ule ndugu. Na mchana wa leo Bwana, nimekutangaza mbele za watu wako ya kwamba wewe ulikuja ili kuondoa jinsi alionayo. Nami nina hakika Bwana Yesu waenda kutimiza Baba sawa na mapenzi yako. Angalia mama yule, angalia ndugu yule, angalia kijana yule, yale mateso alionayo. Bwana Yesu, tia uzima damu yako iliyomwagika pale msalabani, ukamsafishe kuanzia kichwa hadi miguu. Tia uzima ndani yake, ni kicha kinyume cha pepo. Ewe demon wa magonjwa, pepo ambao umetia asma, pepo ambao umetia vidonda vya tumbo, pepo wa uvimbe, pepo wa kansa, pepo wa vita katika ndoa, ninakuamuru kwa jina la Bwana Yesu aliyekunyang'anya mamlaka pale msalabani, toka sasa na magonjwa yako, toka sasa na mateso yako, toka sasa na uvimbe wako, toka sasa na asma yako, hii na utoke sasa, toka ndani ya mama yule, toka ndani ya ndugu yule, toka ndani ya kijana yule, hii na utoke sasa, toka sasa, toka sasa, toka na asma yako, toka na kaswende yako, toka pamoja na ishara ya uvimbe wa tumboni, hii na utoke sasa, toka na kazi zako zote. Asante mwana wa Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji wako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya uzima ambao umeachilia ndani ya watu wako. Asante mwana wa Mungu, maana umetenda, nami nina hakika Bwana Yesu umetimiza. Asante kutenda, asante kutimiza. Naomba nikiamini umetenda na umetimiza. Ni kwa jina lako takatifu nimeomba, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Kwa hivyo tunawakaribisha ili msiti kusikiliza neno la Mungu na mtapata kufunguliwa.
Therefore, we do welcome you so that we may continue listening to the word of God and will be delivered and set free.
Bwana awabariki sana.
God bless you so much.
Amen. Asante.
Amen.